Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Rasulillah Muhammadin as-sadiqil amin, wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin, wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin, wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala jami'i ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa azwajihi at-tahirat ummahatil mu'minin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwanza na kabla ya lolote tumlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua aliyokuwa akiiomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati unapoingia mwezi kama hunu wa Rajab. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akisoma dua hii, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban, na tukuomba utufikishe na sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa munasaba kama hunu wa kuwafiki kwamba tumeingia tuko mwanzo wa mwezi wa Rajab, katika darsa yetu hii ilikuwa tuingie katika masala ya al-ihtifalu bil maulid an-nabawi, yani kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa mpangilio wa kitabu tunachokisoma Muhammadur Rasulullah kilichoandikwa na Muhammad Ridha. Ilikuwa leo tuingia katika maudhui ya al-ihtifal bil maulid an-nabawi. Baada ya kumaliza Maulidun Nabi, mtume mazazi yake yalikuwa lini na wapi na aliyempokea ni nani, ambao tulizungumza hiyo wiki jana. Leo ilikuwa tuendelee hapo, walakini kwa munasaba wa mwezi wa Rajab na baada ya ushauri uliotoka kwamba leo kitabu tutakifunga, yani hatutosoma kitabu leo. Kwa hivyo wekeni alama ya kwamba wiki inayofuata tutaendelea katika maudhui haya ambayo tumekomea. Tutaendelea pale tulipokomea katika wiki itakayofuata. Leo tutaizungumza Rajab ili tupate kuelewa na yapi ambayo twahusiwa tuyafanye na tuyapatilize katika mfano wa mwezi kama huu wa Rajab. Na haipingani Yani maudhui ya al-ihtifalu bil maulid an-nabawi, maudhui ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad pamoja na kuizungumza Rajab ni maudhui ambayo ya umana, kwa sababu al-ihtifalu bil maulid an-nabawi, kusherehekea mazazi ya Mtume, ni masala ya ambatana na Bwana Mtume Muhammad mazazi yake. Na kuizungumza Rajab pia huwa tukimzungumza Bwana Mtume Muhammad kumsherehekea kwa munasaba wa safari ya al-Isra na al-Mi'raj ambayo ilipatikana katika mfano wa mwezi kama hunu, Lailat as-sabi' wal 20, usiku wa kuamkia mwezi 27. Kwa hivyo ni maudhui ambayo ya umana. Tukianza kuzungumza mwezi wa Rajab, Rajab ni moja katika miezi 12 inayokamilisha mwaka. Mwezi wa Rajab ni moja katika miezi 12 inayokamilisha mwaka tulioambiwa katika Qur'ani kwa kuwa inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu, yani miezi inayokamilisha mwaka mzima ni 12 shahra, ni miezi 12. Kwa hivyo Rajab ni moja kati ya miezi 12 inayokamilisha mwaka. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kuwa minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Miezi minne mitukufu wakati tukihesabu huwa twaelezewa na kufahamishwa kwamba Rajab ni mmoja katika miezi minne mitukufu. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipozungumza kwamba miezi minne mitukufu, mitatu yafuatana na mmoja uko peke yake. Ama mitatu inayofuatana ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram, ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Wa amma wahidun fard, ama mmoja ambao uko peke yake, farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa Rajab. Kwa hivyo Rajab kwanza ni mmoja katika miezi 12 inayokamilisha mwaka. Pili, Rajab ni mmoja katika miezi minne mitukufu. Katika kuipangilia miezi minne mitukufu, ulama wametueleza maelezo mawili. Pana wale ambao wamezungumza kwamba katika kuitaja miezi minne mitukufu tuitaje kulingana na hadithi ilivyozungumza. Yani hadithi ilipokuwa yaeleza kwamba miezi minne mitukufu mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake, kisha ikaanza mitatu iliyofuatana ni Dhulqa'da, Dhulhijja na Al-Muharram, kisha na mmoja ulioko peke yake ni Rajab. Kwa hivyo wasema kwamba tukianza tuanze kuitaja kwa mpangilio hunu. Yani wa kwanza katika miezi minne mitukufu ni Dhulqa'da, wa pili ni Dhulhijja, wa tatu ni Muharram, wa nne ni Rajab. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, pana wale ambao walizungumza ya kwamba katika kuipangilia miezi minne mitukufu tuipangilie kwa namna ilivyopangiliwa katika kalenda ya Kiislamu. Katika kalenda ya Kiislamu ukitizama hii miezi minne mitukufu itabidi uanze na mwezi gani? Na Muharram, kwa sababu Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Ukitoka Muharram uende uache miezi iliyoko katikati hapa, kina Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumad na Jumad, kisha ndio uingie Rajab. Kwa hivyo ukitoka Muharram utasema mwezi wa pili ni Rajab, mwezi wa tatu ni Dhulqaada na Dhulhijja, kwa sababu Dhulqaada ni mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu, Dhulhijja ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu.
Sasa wakazungumza kwamba la, katika kuitaja miezi minne mitukufu tuitaje kulingana na mpangilio wa kalenda. Kwa hivyo ina maana utasema mwezi wa kwanza katika miezi minne mitukufu ni Muharram, wa pili ni Rajab, wa tatu ni Dhulqa'da, wa nne ni Dhulhijja. Kauli ambayo imetiliwa nguvu na ulama ni kauli hii ya kwanza kwamba tuitaje kwa mpangilio wa hadithi ilivyokuja. Bimaana mwezi wa kwanza katika miezi minne mitukufu ni Dhulqa'da, wa pili Dhulhijja, wa tatu ni Al-Muharram, wa nne ni Rajab. Tayib, Rajab pamoja na hayo ina matukufu yake kando, matukufu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alionekana akiutukuza mwezi kama huno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kana yujillu wa yu'azzimu. Mtume alikuwa akiutukuza mwezi wa Rajab, na akituambia Rajabun shahrullah wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Sha'ban ni mwezi wangu, na Ramadhan ni mwezi wa ummati wangu. Ni hadithi inshallah uitie katika kigawanyo cha kwamba ni katika jumla za hadithi dhaifu, na haya ni masala tutakuja kuyazungumza katika darasa hili. Walakin ieleweke kwamba Rajab ni mwezi mtukufu ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiutukuza. Na dalili ya kwamba ni mwezi mtukufu ambao Mtume alikuwa akiutukuza ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika musnadi yake na wengineo katika ulama wa hadithi, mfano wa al-Imamu al-Baihaqi, wameeleza ya kwamba Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ikiingia mwezi wa Rajab akinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema: E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Shaaban, na twakuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Rajab ulama watusisitiza, watuhimiza tukithirishe adhkar, tasbih, istighfar. Sawa ziwe ni zile istighfar ambazo zimepangiliwa na ulama kwa kumi la kwanza na kumi la pili na kumi la tatu, ama ziwe ni istighfari nyingine ambazo zimezungumzwa na ulama wa sasa kwamba zile istighfari zilokuja ndani ya Qur'ani mtu akithirishe kuzisoma, mfano wa rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin, ambao ni wasia tumepatiwa katika walio nukuu kwa Al-Habib Umar kwamba katika mwezi wa Rajab tutakiwa tukithirishe istighfari kama hii, ambao ni katika jumla ya istighfar zilizokuja ndani ya Qur'an, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika wale wafuasi wa mitume alayhimus salam, katika kuomba kwao istighfar, msamaha kwa Mola wao, walikuwa wakisema rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Aidha uilete kwa idadi ya chini 3000 kwa siku, yani mara 3000 kwa siku, ama uilete kwa idadi ya katikati ambao ni 5000 kwa siku, ama uilete kwa idadi ya ukamilifu nao ni 7000 kwa siku, ama uilete akmal zaidi nao ni 10,000 kwa siku, yani mara 10,000 kwa siku. Na atakayezidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humzidishia fadhila zake. Natija atakayoipata ni ile ile aliyoieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, Wakati walipoyasema maneno hayo wale ambao ni wafuasi wa mitume alayhi wasalam, rabbana, e Mola wetu, ighfir lana dhunubana, tusamehe makosa yetu, wa israfana fi amrina, na kule kukeuka mipaka kufanya israfu katika mambo yetu, wa thabbit aqdamana, na uthibitishe nyayo zetu, wansurna ala alqaumi alkafirin, na utuokoe na watu ambao ni makafir, maadui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema malipo, fa athabahum Allahu husna thawabi dunya wa husna thawabil akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa malipo mazuri hapa duniani na malipo mazuri zaidi kesho akhirah. Kwa hivyo na sisi yatakiwa tulete istighfari kama hizo, Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Ama ushike ule uradi ambao tumewekewa kila baada al-isha usome rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, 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 kila baada al-isha, kila siku katika mwezi wa Rajab mara 100 kabla hujaenda kulala. Waweza ukaleta msikitini kwa jamaa pamoja na wenzako, waweza ukaleta peke yako baada ya kuswali sunna zako, waweza ukawakusanya watu wako nyumbani mkasoma rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Ama mkasoma zile tasbiha ambazo kwamba tumepatiwa na ulama, subhanal ahad samad, subhanallahil azim, sikumbuki ya tatu, katika makumi matatu pana mpangilio wa hizi tasbihi. Inshallah taala tutakumbushana tukikumbuka. Naam, subhanar raufir rahim, subhanal ahad samad, subhanallahil azim. Katika makumi matatu haya katika mwezi wa Rajab. Sasa kwa nini tuwe tutahimizwa adhkar, tasbihi, istighfar katika mwezi wa Rajab? Kwa sababu ni mwezi una matukufu kando ambayo hayapatikani katika mwezi mwingine. Mbali na kuwa ni mmoja katika miezi minne mitukufu, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika sifa alizousifu nao mwezi wa Rajab alisema ni Rajabun shahrullahil asab, mwezi wa Rajab ambao ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humimina rehma zake kwa waja wake. Katika kumi la kwanza tuliambiwa tuseme subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum mara 100, aidha mchana ama usiku, bora siku mzima isipite ila umesoma subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum. Katika kumi la pili usome subhanal ahadi samad, subhanal ahadi samad, subhanal ahadi samad mara 100. Katika kumi la tatu subhanar rauf, subhanar rauf, subhanar rauf mara 100 kwa wakati wote unaotaka. Na kila baada al-isha kabla hujalala usome rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Ikiwa umezishika hizo, shika na hayo makubwa ambayo tumeelezewa na ulama wetu tulionao sasa, mata'ana Allahu bihayatihim, kwamba usome rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqaumil kafirin mara 3000, mara 5000, mara 7000, mara 10,000 kwa atakayeweza, ama kwa idadi ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidishia. Sayyidina Sa'id ibn Jubair katika jumla ya ahadith ziliyoko katika Sahihu Muslim aliulizwa Sayyidina Sa'id ibn Jubair na Sayyidina Uthman ibn Hakim. Uthman ibn Hakim alimuuliza Sayyidina Sa'id ibn Jubair an saumi Rajab, kuhusu mtu kufunga katika mwezi wa Rajab. Yani mimi nafunga ni sunna katika mwezi wa Rajab. Sasa Uthman ibn Hakim alimuuliza Sayyidina Sa'id ibn Jubair an saumi Rajab, kuhusu kufunga katika mwezi wa Rajab. Sayyidina Sa'id ibn Jubair amwambia Sayyidina Uthman, sa'altu Ibn Abbas, mimi pia nilimuuliza Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ama alimwambia sami'tu Ibn Abbas yaqul, nilimsikia Sayyidina Abdullah ibn Abbas akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum. Ukifungua katika Sahihu Muslim utaipata hadithi hii kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi wa Rajab mpaka tukisema huyu hafungui tena, atakamilisha mwezi mzima wa Rajab. Na wakati mwingine ilikuwa akila mpaka tukisema huyu hatofunga tena katika mwezi wa Rajab. Mbali na ahadithi nyingi ambazo ukizifuata pengine utasema isnadi zake ni dhaifu, lakini zinazoelezea utukufu wa mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Rajab. Tayib, ikiwa tumeelewa hayo, nataka tushike kaida tulizowekewa katika Uislamu, nidhamu tulizowekewa katika Uislamu, ufahamu, uelewa tuliowekewa katika Uislamu. Tushike vizuri sana haya. Wakati tutakapoyaelewa haya, hatutasumbuliwa na mtu yoyote katika maelezo yake ya upotofu atakapokuwa aeleza. Ndani ya Uislamu pana kitu chaitwa faradhi, wajib. Kwa hivyo sala, kuna sala ya faradhi ya lazima, saumu kuna saumu ya faradhi ya lazima, kutoa kuna kutoa kwa faradhi kwa njia ya lazima, kwenda kuitufu Al-Kaaba na kusai kutekeleza ibada ya haji na umra kuna faradhi na wajib lazima. Kwa hivyo weka mwanzo wewe stage ya kwanza katika Uislamu pana suala la fardh. Tayib, ibada hizi hizi ambazo ni za lazima tuliwekewa katika Uislamu, tumewekewa na stage ya pili, nao ni qismu sunna ama qismu nawafil. Sawa? Yani sehemu ya sunna. Katika hizi swala pana swala za sunna, katika hiyo hiyo saumu pana saumu za sunna, katika huko kukutoa kuna kutoa kwa njia ya sunna. Tumeshika. Tayib, kwa hivyo ni stage ngapi? Ya pili. Stage ya tatu ambao tumewekewa katika Uislamu ni masala ya at-tatawwu. Tatawwu ni kujitolea ama kujitolelea. Mtu akatumia himma yake katika swala atakazoziswali, haiko katika kigawanyo cha faradhi wala haiko katika kigawanyo cha sunna. Saumu atakayoifunga haiko katika kigawanyo cha faradhi wala haiko katika kigawanyo cha sunna. Sadaka atakayoitoa haiko katika kigawanyo cha faradhi wala haiko katika kigawanyo cha sunna. Hunu ni mlango uko katika Uislamu. Kwa hivyo tuna milango mingapi? Mitatu. Mlango wa kwanza ni mlango wa faradhi, nao ni yale uliowekewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yalibainishwa kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad. Mlango wa pili ni wa sunna tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mlango wa tatu ni mlango wa at-tatawwu tuliopatiwa nafasi kwa mlango hono katika Uislamu. Tayib, zamani utakapokuwa umeingia katika mlango wa at-tatawwu, mlango wa kujitolelea, umesikia mwezi wa Rajab umeingia, Unaofuata ni mwezi wa Shaaban, ina maana tusonga katika mwezi wa Ramadhani. Mimi nitaka kujitolea katika ibada sasa, nifanye ibada zaidi na zaidi ya vile nilivyokuwa nikifanya. Waambiwa katika mlango wa tatawu, mlango wa kujitolea, hukukatazwa katika Uislamu. Allahumma illa katika mlango wa at-tatawwu pana shurut, pana masharti ni lazima uyatekeleze, lazima uyaelewe. Sharti ya kwanza, tatawwu yako utakaoifanya isiwe itakuwa ni sababu ya kuleta khalal katika faradhi ama katika sunna. Tatawwu yako utakaoifanya isiwe ile tatawwu itakuwa ni sababu ya kuleta dosari ama upungufu ama mwanya katika faradhi ama katika sunna, kwa sababu tatawwu yako itakavyokuwa haifiki daraja ya nini? Ya faradhi. Tatawwu yako itakavyokuwa haifiki daraja ya sunna. Tuko kwa hivyo sharti ya kwanza isilete khalal katika faradhi wala sunna. Bimaana mimi nimejitolelea usiku kucha nitaka kuswali mimi usiku mzima. Usiku mzima wakati ikiwa wataka kuswali hujakatazwa katika Uislamu. Baada al-isha, ma baina al-isha ila al-fajr, sunna iliyopokelewa kwa Bwana Mtume Muhammad ni swala sampuli mbili katika siku za kawaida, na katika Ramadhani ni sampuli tatu. Ni swala ya qiyamul layl, tahajjud, ambayo tuambiwa Mtume ni raka ngapi? 8 alizokuwa akiziswali mwaka mzima siku zote, na salatul witri. Kwa hivyo haikuthubutu kwa Mtume hata katika hadithi dhaifu ya kwamba Mtume alikuwa akiswali rakaa 100 katika usiku, wala rakaa 200 katika usiku, wala rakaa 300, wala rakaa 1000 katika usiku. Walakini mimi nitaka kujitolelea, nitaka kufanya tatawwu, ni swali rakaa 100, ni swali rakaa 1000, swala nyingi nziswali wakati wa usiku. Waambiwa marhaba, ahlan wa sahlan. Lakini hiyo tatawwu yako utakaokuwa wataka kuifanya, kwanza isilete khalal katika faradhi. Bimaana swali swala zako za tatawwu za kujitolelea, lakini isilete khalal, alfajiri isije kukupita. Mosi, wale ambao wana majukumu juu yako wewe, majukumu yao yako katika shingo yako, usende ukawapotezea haki zao. Ikiwa tatawwu yako haitoleta khalal katika faradhi wala katika sunna, masala sharti ya kwanza ushaikamilisha. Tumeshika hiyo sharti ya kwanza. Tatawwu sharti ya pili, mpaka kuruhusike wewe kuifanya, isiende ikaingia katika nyakati ambazo ni haramu, kumeharamishwa katika Uislamu kulifanya jambo lile wakati ule. E.g. mathalan, mfano katika Uislamu sisi pana nyakati sisi tumeharamishiwa kuswali, tuelewe? Ama tumefanywa ni makuruhu kuswali katika nyakati hizo. Baada salati alfajri mpaka jua lichomoze, na baada ya jua kuchomoza mpaka jua lipande, na wakati jua likiwa kwenye utosi katikati hapa, na baada salatu al-asri, baada salati al-asri yani ukisha swala alasiri, na pale wakati al-ghurub, wakati jua likizama. Tamam, eh? Wakati jua likizama ni haramu wewe pale kuswali swala ya sunna. Nyakati hizi zimeharamishwa katika Uislamu mtu kuswali swala ya sunna, ikiwa ni sunna ama swala ambayo haina sababu iliyotangulia. Sasa wewe ukasema kwamba mimi baada ya alfajiri leo, badala ya kusoma Qur'ani ama kuleta adhkar ama kusoma ilmu, Nitaswali swala za sunna za kujitolea mpaka dhuhuri. Utaambiwa marhaba, hiyo ni tatawu, na tatawu iko katika Uislamu, lakini madamu imeafiki wakati ambao umeharamishwa kulifanya hilo, hufai. Kwa hivyo sharti ya pili tatawu isiafiki wakati ambao umekatazwa katika Uislamu. Mfano, katika saumu pana saumu ya faradhi Ramadhani, katika saumu pana saumu ya sunna, ni hizi ambazo kwamba tuzijua za mwaka, za mwezi na za wiki. Mimi nikaamua kufunga siku ambazo kwamba si za sunna kufunga, si ayyamul bidh wala si ayyamus sud wala si yaumul khamis wala si yaumul ithnain wala si Arafa wala si Tasu'a na Ashura. Ni saumu nimeamua mimi kufunga Muharram yote, nimeamua kufunga Rajab yote, nimeamua kufunga Shaabani yote, nimeamua kufunga Shawali yote, nimeamua kufunga Dhulqaada yote. Waambiwa kwanza isilete khalal katika faradhi, tuko Pili, isiwe imeafikiana na siku ambazo zimeharamishwa. Nimeamua mimi katika tatawu yangu nifunge Shawwali yote. Shawwali yote huwezi kufunga, kwa sababu katika Shawwali pana siku ambayo imeharamishwa siku moja, nao ni siku ya Eid. Wewe ukasema mimi ile furaha yangu siku ya Eid pia nitaifunga. Mataambiwa la, hiyo tatawu yako imeafiki siku ambayo ni ya haramu. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo sharti ya pili katika masala ya tatawu, kujitolelea mtu kufanya ibada zaidi ya faradhi na zaidi ya sunna, ya sharti ya kwanza isilete khalal katika faradhi wala sunna. Sharti ya pili isiwe ni wakati ambao umeharamishwa katika sharia. Tumeshika sharti mbili. Sharti ya tatu ni isiende ikaleta madhara katika afya yako. Ile tatawu utakapokuwa ifanya isikufikishe mpaka ukafikia katika hadi ya kwamba sasa uenda kuidhoofisha wewe afya yako. Kafanya mpaka dalili yake iko wapi? Dalili yake ni hadithi ya yule Albahili aliyepotea katika hadhara ya Mtume kwa siku kadhaa, kisha mara akazuka akaja. Alipokuja Mtume akawa yomtizama kana kwamba hajamtambua ni mtu gani. Akamwambia, Rasulullah, hunijui, hunikumbuki ya Rasulullah? Ambaye sikumbuki, hebu nikumbushe nani wewe? Ambaye mimi ni yule Albahili niliyokujia mwaka siku kadhaa fulani. Akamtajia. Akamwambia, ni kitu gani ambacho kimebadilisha hali yako na hali ya kuwa wewe ulikuwa ni ahsan alhay'a, ulikuwa katika hay'a mzuri. Kitu gani ambacho kwamba kimekufanya mpaka hali yako iwe itakuwa namna hiyo? Akamwambia Rasulullah, toka siku nilipoondoka hapa kwako sikuacha mimi kufunga, kaona funga mimi sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia, mbona umeitesa nafsi yako? Sasa kwa neno hilo la Mtume, mbona umejitesa nafsi yako? Ilikuwa ya kutosha wewe ufunge namna kadha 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 kadha. Akamwambia Rasulullah, mimi naweza zaidi ya hapo, basi funga namna kadha. Ya Rasulullah, naweza zaidi ya hapo, basi funga namna kadha. Sum min al-hurumi watruk, sum min al-hurumi watruk. Hivi Mtume kumwambia namna hii, kwanza Mtume ataka kututhibitishia kwamba mlango wa at-tatawwu, huu mlango wa tatu katika Uislamu uko, lakini moja katika masharti isidhuru afya yako. Sharti ya nne katika masala ya at-tatawwu ni isiende ukawapotezea haki zao walio na haki kwako wewe. Wa inna li'ainayka 'alayka haqqun wa inna lizawjatika 'alayka haqqun, mkeo ana haki kwako wewe, Usiende oh mimi nimfanyie ibada mno hata nafasi ya kulala na mke hakuna. La hasha wakati. Oh nimfanyie ibada mno mimi mpaka kupatikana dhiyaa lilaulad, watoto wale huwa hawana watu wa kuwatizama. Isilete dhiyaa, tadhi'u alhuquq, kupoteza zile haki za wanao kutegemea wewe walioko chini ya ulezi wako, isifikie marhala hayo. Tatawu ambayo imekusanya masharti haya manne ifanye, walakal ajru fi dhalik, una malipo katika hayo. Na ndio zamani unaposoma visa na habari za tabi'in na as-sahaba na tabi'i tabi'in na al-awliya was-sulaha al-atqiya ulama al-amilin, utapata habari zao kubwa katika masala ya tatawwu. Sayyidina Amir katika at-tabi'in, huyu alijulikana kwamba ni Abidul Basra, yani mfanyi ibada katika mji wa Basra, wale maubad. Siku hiyo ametoka na kundi la jeshi kwenda katika jihad. Anayeeleza asema tukaingiliwa na usiku, ikabidi tukae sehemu tupumzike. Tukampata yeye ameingia katika tuka msitu, kama kumefinikika kule ndani kwenye mti, akaingia baada ya kumfunga farasi wake na kumpatia kamba ndefu ili yule farasi akitaka kulisha hapa na pale asikose. Yule bwana anasema nikakaa nikamtizama, akaswali akaswali akasali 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 akaswali mpaka mimi mwenye kumtizama usingizi ukafanyaje, kanichukua nikalala. Nikishtuka nampata yeye yuko vile vile katika swala, yuo swali. Usingizi ukanichukua tena nikalala, nikishtuka yuko vile vile katika nini, katika swala, mpaka alfajiri ikaingia. Alfajiri ilipoingia akasali swala ya alfajiri, kisha nikamsikia dua alizoziomba. Sasa ukijiuliza swala ile ambayo alikuwa akiswali huyu tabi'i kabir, mmoja katika tabi'in, ni swala aliyowekewa na Mungu ama ni swala aliyowekewa na Mtume? Yani ni swala ya faradhi ama ni swala ya sunna? Utaambiwa ni tatawwu. Ulama wa ahlu sunna wote wameafikiana na ukimtaja sahibu ar-rak'ati al-alif fi al-layla, ukimtaja mtu ambaye alikuwa akiswali rakaa 1000 usiku, ulama wote wa tarikh katika ahlu sunna wal jamaa watakwambia ni al-Imamu Sajjad, al-Imamu Ali Zainul Abidin. Al-Imamu Ali Zainul Abidin habari zake kubwa, ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimuelezea Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, akamwambia, ya Jabir, mtoto wangu huyo atauliwa, yani Sayyidina al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, na mtoto wangu huyo atamzaa mtoto ambaye mtoto wake siku ya kiyama kutatangazwa ainuke Sayyidul Abidin, bwana wa wenye kufanya ibada, atasimama mtoto wa mtoto wangu huyu, yani akimkusudia Sayyidina Ali Zainul Abidin, al-Imamu Sajjad. Al-Imamu Sajjad usiku mzima baada ya kuuliwa babake Sayyidina al-Imam al-Husayn ibn al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhimus salam, usiku mzima yeye hakuwa na mambo yakifika Tasua na Ashura, mwezi 10 aliouliwa babake Sayyidina al-Imam al-Husayn, kujipiga makofi wala kulia wala kutukana, la, hakusikiwa kumtukana mtu wala hakuonekana kujipiga makonde Wala kufanya vituko katika dini, kwa sababu afuata sunna ya Mtume. Laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bi da'wati aljahiliya, si katika sisi wale ambao watakuwa wakijipiga piga makofi, wakikatakata nguo, wengine wajikata mpaka miili yao, majuto ya kumuua watu wao, kumuua Imam al-Hussein. Saidina Ali Zain al-Abidin al-Imam Sajjad hakuonekana na hayo, bal alionekana ni abid an-nasik, alishikamana na ibada kwa usiku mmoja. Kila siku katika maisha yake alikuwa akiswali rakaa 1000 za sunna za tatawu, kujitolelea. Rakaa 1000 zile alikuwa akiswali al-Imam Ali Zain al-Abidin haziko katika qismu al-fardhi wala haziko katika qismu as-sunna, bal utazitia katika qismu tatawwu. Na kwa kuwa zimeafiki, mwenye kuzifanya atekeleza masharti ya haya ambayo yako, haileti khalal, haiharibu faradhi wala haiharibu sunna wala haiharibu haki za wanaomtegemea, wala hazifanyi katika wakati ambao umeharamishwa katika sharia, wala haipelekei kudhuru afya yake, ikawa ni jambo la sawa, likawa limeafikiwa na watu waliokuwa wamemshuhudia Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin. Mbali na hayo yote, hususan ikiwa tatawu kama ile imeafiki katika nyakati ambazo ni bora, kama wakati kama hunu wa mwezi wa Rajab. Dalili ya kwamba at-tatawwu mlango hunu wa tatu uko katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa aizungumza ibada ya haji, Mwenyezi Mungu alipokuwa aizungumza ibada ya haji, alieleza ibada ya haji, kisha akatuzungumzia maeneo ya Safa na Marwa, akasema inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kisha waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Man tatawwa'a khairan, akazungumza ibada ya haji. Mwenyezi Mungu alijua kuna watu mpaka kufika kule ni gharama umetumia, pengine mtu amejibana mwaka mzima akijinyima hapa na pale ili apate naye gharama za kwenda kutekeleza ibada ya haji. Kisha akifika kule aambiwa atekeleze yale tu ya faradhi na ya sunna aliyowekewa katika Uislamu. Pana mtu akifika kule atataka kulisha watu sadaka, pana mtu akifika kule atataka kuketi itikafu kuanzia baada alfajiri mpaka baada al-isha, mpaka na qiyamul layli afanye pale pale, kisha pengine atoke kitambo kidogo tu aende akapate usingizi kidogo kisha arudi. Pana mtu akifika pale atataka kuweka durus kwa grupu lake. Pana mtu akifika pale atataka kufanya mambo kadha wa kadha ya khairat ambao ukiyatizama hayako katika ibada ya haji, wala hayako katika sunanul haji, wala hayako katika sunna kwamba mtume alikuwa akifanya haya. Mwenyezi Mungu akatoa nafasi ya at-tatawwu baada ya kumaliza yote haya faradhi. Faman tatawwa khairan, lugha ya Kiarabu lugha tamu sana. Faman tatawwa khairan, sio man tatawwa al khaira, haikutiwa alifu na lamu, ni khairan, imeletwa kwa nakira, haikuletwa kwa maarifa. Bimaana atakayejitolea kufanya khairi yoyote, fa inna Allaha shakirun alim, Mwenyezi Mungu ni shakir ni alim, bimaana atajua namna ya kukulipa. Amekuona mja wangu umefanya faradhi, umefanya na sunna, na una himma ya kutaka kufanya ya ziada ya nyongeza ambayo haitotia dosari illa upungufu katika faradhi wala ya sunna, wala si suala ambalo limekatazwa katika sharia, basi inna Allaha shakirun alim. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra.
Wama tuqaddim, lolote mutakalojitangulizia nafsi zenu, min khairin, khairi yoyote itakayokuwa, tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wama taf'alu, husomwa kwa te na husomwa kwa ye, wama yaf'alu, qira zote mbili husomwa kwa kutia te ama kwa kutia ye, bimaana kwa mukhatab ama kwa ghaib. Wama taf'alu min khairin, lolote la khairi mutakalolifanya, falan yukfaru, halipingwi. Wama yaf'alu min khairin, lolote la khairi watakalolifanya, falan yukfaru, halipingwi katika Uislamu. Dalili ni nyingi zinazoonyesha ya mlango hunu wa tatu katika Uislamu kuwa uko wa atatawwu ni nyingi sana katika Qur'ani, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa kuzungumza haya nataka tuelewe nukta muhimu sana. Pana watu wao specially ibada yao katika khutba zao na katika kuandika kwao na katika da'wa zao ni kutia watu shaka. Tambe bwana, hadithi hii ni Mtume kusema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan ni hadithi dhaifu. Sasa ni hadithi dhaifu ndio nikisoma nitapata madhambi? Yani mimi nitasoma Allahumma barik lana fi Sha'ban wa balligh, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hadithi yake ni dhaifu, nimekubali ni dhaifu hadithi yake. Nikiisoma hii dua nitapata madhambi? Tumsikie jibu atakujibu namna gani. Moja. Pili, muulize hiyo hadithi dhaifu katika Uislamu kuisoma ni haramu? Kuitumia hadithi dhaifu katika Uislamu ni haramu? Ikiwa ni mtu ni msomi amesoma mustalahul hadith, atakwambia hadithi ambayo hutumika katika kuweka sharia, tashri', kuweka sharia bimaana kuhalalisha na kuharamisha, ni hadithi vigawanyo hivi viwili peke yake. Ni hadithi sahihi ama ambayo itakuwa ni sahihu li ghairihi, hadithi sahihi kwa vigawanyo vyake, ama hadithi hasan kwa vigawanyo vyake. Vigawanyo hivi viwili ndizo zinazoweka sharia. Hadithi isokuwa sahihi na vigawanyo vyake na hadithi isokuwa hasan na vigawanyo vyake haziwezi kuweka sharia, bimaana haziwezi kuhalalisha wala haziwezi kuharamisha. Hadithi ambayo kwamba si sahihi wala si hasan na vigawanyo vyake, chini yake ni hadithi dhaifu na vigawanyo vyake. Tayib, hadithi dhaifu na vigawanyo vyake hutumika wapi? Takwambia hii hadithi dhaifu yaweza ikafika martaba ya hadithi sahihi kwa kuwa kuna hadithi sahihi ambayo yazungumzia mfano wa hadithi hii. Kwa hivyo hii dhaifu itakuwa sahihu li ghairihi, wa illa ikiwa hakuna itakuwa ni hasanun li ghairihi, wa illa hakuna itabakia kwamba ni dhaifu. Sasa ikiwa ni dhaifu, atakwambia ikiwa ni dhaifu hutumika katika fadhailul a'mal. Fadhailul a'mal ni zipi? Ni kila jambo ambalo litakukurubisha kwa Mungu, litakupatishia thawabu, litakufutia madhambi, litakufanya uwe ni mtu wa katika mambo ya kheri, na jambo kama lile sikuhalalishwa wala sikuharamishwa, yani sikufaradhishwa wala sikuharamishwa. Tamam? Kwa hivyo ina maana hii hadithi Mtume kusema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan, tumesema kwamba mtu ni faradhi aisome hiyo dua? La. Wala haikusema hadithi kwamba ni haramu mtu kutoisoma dua hiyo. Kwa hivyo itabakia katika kigawanyo cha fadhailul a'mal. Madamu yabakia katika kigawanyo cha fadhailul a'mal, mimi Muislamu natakiwa niitumie. Unajua tatizo moja, hao wenye ibada za kutia watu shaka mpaka mtu aone hili jambo kilifanya mimi nitapata madhambi, itikadi zao hadithi dhaifu mpaka imefika daraja ya kwamba hadithi dhaifu ni haramu haswa kusoma. Yani ukisoma hadithi dhaifu unaona kuna mushkili hapa, nitapata madhambi. Elimisheni watu kwa kulingana na mambo yalivyo.
Ni hadithi dhaifu, lakini imethubutu katika kuthibitisha fadhailul a'mal. Tumeyazungumza haya kwa sababu mutaweza kusikia na mutaweza kuambiwa pengine na kutumiwa kwamba haikuthubutu katika mwezi wa Rajab hadithi hata moja inayothibitisha fadhila za mwezi wa Rajab. Yako hayo yazungumzwa katika vyombo vya habari, katika mitandao, watu watumiana katika hizi social media, kina WhatsApp na kina Facebook na vinginevyo. Sasa mtu akuzungumzia hayo, hakukuthubutu hadithi hata moja. Jamaa, tufika wapi? Haikuthubutu hadithi hata moja ambayo yathibitisha fadhila za Rajab? Ghair maaqul. Hadithi zote hizi tulizosoma sahihi na hasan na dhaifu ziko zinazothibitisha fadhila za mwezi wa Rajab. Kwa hivyo tumezungumza haya kwa njia ya kutanabahishana, mbali na matukio matukufu yaliyokupatikana katika mwezi wa Rajab yaliyozungumzwa na ulama, kama tukio la Fathul Qudsi, kufutahiwa Baitul Maqdis na Salahuddin al-Ayyubi, kama tukio la al-Isra wal Mi'raj. Ni matukio ambayo yamepatikana katika tarikh. Ulama wa tarikh wayanasibisha matukio hayo na mwezi huu wa Rajab. Kwa hivyo ni mwezi uliopakata matukufu ambayo yatakiwa sisi tuyasome matukufu hayo tuyajue. Lakini kubwa zaidi ya yote hayo ni itakapokuwa tumeuelewa kwamba huu ni mwezi mtukufu na watupeleka katika mwezi mtukufu, na watupeleka katika mwezi mtukufu, yani watupeleka katika mwezi wa Shaaban, watupeleka katika mwezi wa Ramadhan. Ni matayarisho ya mapema mtu ayafanye, abadilishe hali yake aloishi nayo toka miezi ya nyuma. Ikiingia mwezi huu wa Rajab, anza kubadilisha miondoko yako ya maisha, namna muamala wako na Mola wako utengeze, urakibishe. Rudi Qur'ani uisome, adhkar swala za Mtume zifanye kwa wingi, tasbihi na tahmid na tahlil na istighfar leta kwa wingi. Fuata hunu wasia wa ulama. Kumi la kwanza hili usome zile adhkar, subhana al-hayy al-qayyum. Katika kumi la kwanza usome subhana al-hayy al-qayyum mara 100 kwa siku mzima. Inapoingia kumi la pili usome subhana al-ahad as-samad, subhana al-ahad as-samad mara 100. Inapoingia kumi la mwisho usome subhana ar-rauf, subhana ar-rauf mara 100. Kila usiku katika mwezi huu wa Rajab usikose kusoma mara 100, rabbighfirli warhamni wa tub alayya, rabbighfirli warhamni wa tub alayya, rabbighfirli warhamni mara 100. Na ikiwa utaweza kila siku katika mwezi wa Rajab uchanganye masaa ya usiku na masaa ya mchana, usome 3000, 5000, 7000, 10,000, Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin, ili tupate yale majibu ambayo Mwenyezi Mungu aliwajibu watu waliosema maneno hayo, fa athabahum Allah thawab ad-dunya wa husna thawabil akhirah. Mwenyezi Mungu na sisi atuwezeshe, atujalie ni katika fungu la hao wema waliokithirisha istighfari na adhkar na ibada katika miezi mitukufu kama hini, na tumuombe kila sana wakati na kwa wakati kama huno pia tuelekee kwake Mola, tumwambie tubarikie katika mwezi wa Rajab, na utubarikie katika mwezi wa Shaaban, na utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan birahmatika ya Karim ya Hannan ya Mannan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in lahum bi ihsan ila yawmi wad'i al-mizan wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.